إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni, lakini nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala, wasiyatin linafsi thani ikhwani hafidhakumullah, ihdhar an yashkuka ahadun ila Allah. Wasia wangu kwa nafsi yangu mwenyewe, pili kwa ndugu zangu katika imani. Anwani ya khutba yetu, tahadhari sana na mtu kukushtakia kwa Allah. Tahadhari na ogopa kwa mwanadamu mwenzio akushtakie kwa Allah. Ndugu zangu katika imani, maisha ya ulimwengu ni maisha ambayo yamejaa kila aina ya mitihani. Wewe Muislamu, ogopa sana mwanadamu mwenzio akushtakie kwa Allah tabaraka wa taala. La takunu sababan fi qahri ahad, usiwe wewe ni sababu ya kumtenza nguvu yoyote katika huu ulimwengu. Fayadhilu tuwali hayatihi, maisha yake yote ambayo anayoishi anakuwa anakufikiria wewe. Kullama atat alayka siratak, kila pale ambapo inamwijia mazungumzo anayasikia maisha yako, yarfa yadayhi ila as-samaa wa yuraddid bil alam, kila pale ambapo anaposikia utajo wako ananyanyua mkono wake na kidole chake kukielekeza mbinguni.
kwa maumivu yaliyokuwa makali, huku anataja hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Fatasilu samaa, ananyanyua mashtaka yake yanakwenda mbinguni kwa Allah. Mashtaka hayo ambayo yamebeba ujumbe wa maumivu kutoka katika moyo wake yanapasua anga, yanakwenda mbinguni. Fatasilu ila man yaqul, yanafika mashtaka hayo kwa yule ambaye anayesema wa izzati wa jalali, na apa kwa cheo changu na nguvu zangu, la ansurannak walau ba'da hin, nitakunusuru kwa nguvu zangu na cheo changu hata baada ya muda, lakini nitakunusuru. Ndugu zangu katika imani, fahadhihi alhayat la tastahiq an tanamu wa qalbu ghayrak yahtariq bisababik. Maisha haya ambayo tunaoishi hayastahiki hata siku moja uende ukalale usingizi mzuri na moyo wa ndugu yako unaungua kwa sababu yako. Usikubali jambo hilo, moyo wa mwenzako ukaungua kwa ajili yako. Ndugu yangu katika imani, vipi mtu atalala hali ya kwamba kwa furaha na maisha yake anaona yanakwenda vizuri, hali ya kwamba yule aliyemdhulumu na akamtenza nguvu, la yanamu illa wa ainihi malia bidumuu, halali hali ya kwamba macho yake yamejaa machozi kwa sababu yako. Inawezekana dumuu almadhlumin indahum mujarrad alma, inawezekana chozi la yule ambaye aliyedhulumiwa kwao wanaona kwamba ni maji tu, walakinaha inda Allah sawaiq yadhru biha adh-dhalimin, lakini mbele ya Allah ni radi iliyokuwa kali inawapiga madhalim, lakini wao hawatambui. Ndugu yangu katika imani, dunia imejaa kila aina ya dhulma kwa sababu imani imepotea kwa Waislamu, imani imepotea katika jamii. Ndio maana tunaishi kwa kuridhisha matamanio ya nafsi zetu, tunaishi kwa kuridhisha matumbo yetu, lakini hatujali dhulma ambayo sisi tunaifanya kuwafanyia ndugu zetu. Ndugu zangu katika imani, ihdhar an yashkuka ahadun ila Allah, ogopa sana mwanadamu mwenzio akushtakie kwa Allah. Ni jambo lilokuwa zito sana, ila kwa yule ambaye Allah amempa ilham ya kutambua uzito huo. Ihdhar ulaika alladhina laysa lahum illa Allah, ogopa sana, ogopa mtu akushtakie, lakini mtu yule hana mtu yoyote wa kumshika mkono kwa dhulma unaomfanyia, hana msaada kwa mtu ila kwa Allah. Ogopa mtu wa namna hiyo ambaye unamtenza nguvu, unamdhulumu, lakini hana pa kupeleka mashtaka yake ila kwa muumba wake.
Katika jamii yetu mifano tunaoipiga, kisha nikurejeshe kwa wale ambao waliomuomba Allah na Allah akawakubalia. Wako wangapi katika maisha yetu tunaishi, lakini tunawadhulumu wale ambao ni wanyonge miongoni mwetu. Al-amil, pengine mfanyakazi. Al-amil alladhi akalta ajrahu, miongoni mwao wale wafanyakazi ambao wewe unawaajiri, lakini unakula katika amana yao. Yule mtu hawezi kusema, hawezi kuzungumza, hana pa kumpelekea kilio chake, lakini moyo wake unakwenda kuzungumza na Mola wake, moyo wake unaongea na muumba wake. Ogopa yule ambaye hana mtu ila Mola wake. Wewe ambaye unaajiri kisha unamdhulumu mtu ambaye wewe ndio sababu ya kumpa ajira katika ulimwengu, kisha unakula katika mali yake. Ogopa sana mtu yule amshtakie Mola wake. Ikhwani wa ahbabi fillah, wa zawjatun dhaifa allati ahantaha, ogopa sana dua ya yule mwanamke ambaye uliyemuoa, ambaye ni dhaifu, ukamfanyia khiana, ukamdharau, ukambeza, ukamnyanyasa katika maisha. Ogopa sana dua ya mwanamke kama huyo. Wako wangapi miongoni mwetu akamzalisha watoto watatu wanne, pengine mzazi wake akawa amefariki, anaona atakwenda wapi tena? Tahamaki anamnyanyasa, anambeza, anamfanya kila aina ya vituko. Fi'lan hawezi akatoka, ataenda wapi? Anabaki kuvumilia, machozi yanamtoka, lakini tu mwanamke huyu anamshtakia Mola wake. Na wewe Muislam unajua fika kabisa dua aliyoiomba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamshtakia Mola wake, ndio alipiza kisasi kwa mwanamume ambaye mwenye sifa ya namna hii. Allahumma inni uharrij haqqi dhaifaini alyatimu walmar'at, ewe Mola wangu nakushtakia wewe ndio lipiza haki ya mwanamke ambaye ni mnyonge, ambaye amedhulumiwa na mume wake pamoja na yatima. Utaweza ukasimama kwenye mahakama ya Allah, kuweza kusimama kidete kulipa haki ya namna hiyo mbele ya Mola wako. Wal akh alladhi ghasabtahu mirathuhu, ogopa sana dua ya yule ndugu yako ambaye wewe umechukua mali ya mirathi ukaitumia unavyotaka wewe. Ogopa sana ndugu yangu katika imani. Hayo ni maeneo yaliyokuwa hatari, yampasa Muislamu achukue tahadhari. Waljar alladhi i'tadaita ala ardhihi, ogopa sana dua ya jirani yako ambayo wewe Muislamu imekuwa sababu ya kumfanya akose usingizi, anakuwazia wewe jinsi ambavyo unamfanyia madhila ya kila namna, na pengine umepokonya sehemu katika ardhi yake. Ndugu yangu katika imani, rubama tanamu naumatan lailatuk, unaweza wewe ukafanya kila aina ya dhulma kwa wenzako, ndugu zako, lakini usiku ukachukua usingizi wako ukaenda ukalala, unakoroma fofofo. Waqama watawadda wadaa bida'wati Nuhu alayhi salatu wassalam. Wewe umelala unakoroma, mwenzio anaamka, anatawadha, ananyanyua mikono, anamuomba Allah kwa dua ya Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam. Maneno matatu tu yaligharikisha dunia. Anasimama usiku, machozi yanamtoka, anni maghlubun fantasar, ewe Mola wangu nimedhulumiwa, ninusuru. Maneno haya Fatalaqa Allahu tabaraka wa taala da'wat almadhlum, Allah anayapokea maneno haya yule ambaye aliyedhulumiwa. Wa asdara awamir limalaika an yansura abdah, kisha Allah anawaamrisha malaika wake waende wakamnusuru mja wake. Wewe ndugu yangu, tahadhari, tahadhari na dua yule ambaye aliyedhulumiwa. Ndugu yangu, wattaqi da'wata almadhlum fa innaha laysa bainahu wa baina Allah hijab. Ogopa dua yule ambaye aliyedhulumiwa, haina pazia baina yake na Mola wake. Wewe Muislam, ishi katika ulimwengu huu ukiridhia kadhaa na qadari ya Allah, lakini usichumpe mipaka kwenda kufanya ufisadi, kwenda kudhulumu haki za wanyonge miongoni mwetu. Ndugu yangu Muislam, miongoni mwa masalafi ridwanullahi alayhim ambao waliomshtakia Allah kwa dhulma waliofanyiwa, na Allah akawakubalia maombi yao. Wa kwanza, wako wengi, niwataje wale Allah atakaojalia kuwataja katika hutuba yangu. Wa kwanza ni Saad ibn Abi Waqas, ahadu ashara almubashirina fil janna. Saad ibn Abi Waqas ndio yule ambaye amebashiriwa pepo akiwa katika mgongo wa ardhi, katika wale watu 10 ambao Mtume kawataja katika nasi moja, hadithi moja, ambaye ni katika walioingia ndani ya Uislamu mwanzo kabisa katika Uislamu. Saad ibn Abi Waqas, mjomba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saad huyu Umar ibn al-Khattab alimfanya kuwa gavana Kufa, Iraq. Kisha akawa mwadilifu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fashaka ahlu Kufa Saada ila Umar, watu wa Kufa sehemu baadhi yao wakapeleka ujumbe kwa khalifa ambaye ni Umar bin Khattab, wakimuelezea mashtaka yanayofungamana na kiongozi wao ambaye ni Saad ibn Abi Waqas. Fashaku dhalik hatta qalu innahu la yuhsinu bisalah, wakasema maneno mengi mpaka wakataja kwamba Saadi hata swala haiswali kwa uzuri. Faazalahu Umar, Umar akamtoa kwenye uongozi, wastaamala alaihim Ammar ibn Yasir, akamfanya mbadala Ammar ibn Yasir. Kisha akamwita Saad. Alipofika Saad akamwelezea yale mashtaka ambayo watu walikuwa wanamuelezea yeye, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, mpaka Umar akasema, ya Aba Ishaq, haulai yazamuna annaka la tuhsinu salah, mpaka wanadai hata swala wewe huiswali kwa uzuri. Saad akiposikiliza maneno yale akasema, wallahi inni kuntum usalli bihim salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nawaswalisha mimi swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha akataja na hoja zile. Umar akamwambia, dhalika dhannu bika ya Aba Ishaq, ndio anasema hivyo. Fa arsala Umar ma'ahu rajul au rajulani ila Kufa. Umar akamtuma Saad pamoja na watu waende kule kuchukua ithbati kwa yale ambayo yalikuwa mashtaka yameletwa kwake. Ndugu zangu katika imani, wakaifika Kufa. Walivyoingia katika mji wa Kufa, lam yad'a masjidan min masajidi Kufa sa'ala anhum fayuthnuna ma'rufan. Kila wakiingia msikitini wanauliza, jamani, tupeni habari ya Saad, ni mtu gani huyu? Wanamsifia, alikuwa mtu mwema, huyu ni mtu mkarimu, huyu mkiongozi, huyu kadha kadha.
Wanamsifia Saad mji mzima, hata maru Masjid Bani Habs, wakaingia katika msikiti mmoja wa Bani Habs. Fawajada rajulu minhum yuqalu Usama ibn Qatada yukanna Aba Saada. Walipoingia pale wakamkuta mtu mmoja katika msikiti ule anaitwa Usama ibn Qatada, kunia yake Abu Saad. Akasema, ama idh nashattana Saad, mnataka tupe habari ya Saad nyinyi? Taambia, tuelezee habari yake nipi. Akasema, la yasiru bisaria, nikupe mashtaka ya Saadi huyu. Kwanza huyu ni kiongozi ambaye anaamrisha watu watoke waende jihadi, lakini yeye mwoga anabaki nyumbani. Hilo la kwanza. Wala yaksim bisawia, zinapokuja mali na ngawira, mtu huyu bana hagawanyi kwa uadilifu hata kidogo. Wala yakum wala yahkum fil qadhiya wala ya'dilu fi qadhiya, na akitoa hukumu huyu hana uadilifu kwenye hukumu zake. Wakataja Saad akamtazama mtu yule akasema, wallahi inni la adu'anna bithalath, na kuombea kwa Allah mambo matatu. Basi unanisingizia kwa dhulma kwa ajili ya kuifurahisha nafsi yako ili wewe uonekane bora kwenye jamii. Mimi nakuombea mambo matatu. Allahumma in kana abduka hadha qama riya wa sum'a, e Mola wangu, ikiwa mja wako huyu amesimama akaelezea kwa ajili ya kujionyesha mwema, ye mzuri, watu wamsikilize, Mola wangu ikiwa amefanya hivyo, Allahumma atil umrah, Mola wangu nakuomba sana mpe umri mrefu huyu. Allahumma faatil umrah, Mola wangu mpe umri mrefu sana huyu. Wa atil faqra, na mpe ufukara sana huyu. Wa aridhu bilfitan, kisha mpe fitna, mfitinishe katika jamii huyu Mola wangu. Ikapita muda, Allah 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 kaipokea dua ya Saad, akampa umri mrefu. Ikafikia mahala mpaka hizi hajib zikawa zinateremka zinaziba macho, akawa fakiri ombaomba ambaye kwenye jamii inamuona hana maana hata kidogo. Lakini isitoshe, ndugu zangu katika imani, akawa anawaona mabinti barabarani, anakwenda kuwakumbatia na wanamkimbia. Dua ya Saad. Anaulizwa, wewe una nini wewe? Anasema, Sheikhul Kabir, mimi ni mtu mzima sana, lakini asabatni da'watu Saad, maftun, niliyefitinika. Asabatni da'watu Saad, ni dua ya Saad, Allah kaikubali, nilimsingizia wakati huo. Ogopa dua ya mtu ambaye akushtakie kwa Allah. Wa pili katika watu, ndugu zangu katika imani, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa huwa ahadun ashara aidan almubashirina fil janna, ambaye na yeye amebashiriwa pepo akiwa katika mgongo wa ardhi, na ametajwa katika wale watu 10 ambao Allah amempa wahi mtume wa kumbashiria pepo walokuwa wametajwa. Said ibn Yazidi radhiyallahu anhu warda. Sahaba huyu wengi, pengine Waislamu wengi hawamjui. Huyu ni miongoni mwao alobashiriwa pepo. Dhakara Urwa ibn Zubair an abihi Urwa ibn Zubair, Hisham ibn Urwa ibn Zubair anataja, amehadithiwa hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim rahmatullah alayhi, anna Arwa binta Uyais da'at anna Sa'id ibn Yazid akhadha shay'an min ardhiha fakhasamatuhu ila Marwan ibn al-Hakam. Huyu mwanamke anaitwa Arwa alikwenda Kwa Khalifa Marwan ibn al-Hakam kwenda kumshtakia, mimi Said ibn Yazidi amechukua sehemu katika ardhi yangu kwa dhulma. Marwan ibn al-Hakam anajua fadhila ya Said ibn Yazid, kiongozi, lakini amemwita amsikilize. Mwanamke yuko hapa, Said ibn Yazid yuko hapa. Anaambiwa bwana, umechukua ardhi ya mwanamke. Anasema ana ma kuntu akhudhu shay'an min ardhiha ba'da ma sami'tu min rasulillah sallam, siwezi nikachukua mimi ardhi yake wakati nimemsikia Mtume sallam anasema. Marwan ibn al-Hakam anamwambia umemsikiaje Mtume sallam anasema nini? Akamwambia naam, namsikia Mtume anasema man akhadha shibran min al-ardh dhulma. Nimemsikia Mtume anasema mwenye kuchukua ardhi shibri moja, shibri ni kutoka hapa mpaka hapa, hii ndio shibri. Mwenye kudhulumu ardhi ya mtu kidogo kiasi shibri moja kwa dhulma, tuwiqahu ila sab'a aradhi, Allah siku ya Kiyama anachukua ardhi saba anamponda nazo kumbebesha kama mzigo wake. Marwan akasema la uridu bayna ba'da hadha, sitaki tena ithbati, huyu mwanamke amesema uongo. Said ibn Yazid akasema, akamwombea dua, Allahumma in kanat kadhiba, ewe Mola wangu, mwanamke huyu akiwa ni mkasema uongo, fa'ammi basaraha, na kuomba sana Mola wangu mpe upofu, mpe upofu, wala tumitu hatta tamuta fi ardhiha, asife mpaka amefia kwenye ardhi yake mwenyewe. Hiyo anaoisema. Baada ya muda yule mwanamke akawa kipofu, hajatembea katika ardhi ile, anapita huku na huku, ghafla akatumbukia kwenye shimo akafa pale. Nini ndugu zangu katika imani? Ihdhar an yashkuka ahadun ila Allah. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, mmoja katika wanawake waliotangulia, wanawake wema waliokuwa wametangulia, alibaki na fundo katika moyo wake juu ya ndugu yake, juu ya ndugu yake. Falamma mata akhuha, alivyokufa ndugu yake, tena ni shakiki wake kwa baba na mama. Ndugu zangu, yule mwanamke akasema maneno haya, Allahumma inna abduka hadha baina yadayk wa anta adlun wa malikun, ewe Mola wangu, hakika mja wako huyu yuko mbele yako katika dhima yako, na wewe sifa yako ni uadilifu, na wewe Allah ni mfalme wa wafalme. Allahumma harimhu min rahmatik kama haramani min mirathi walid limuda 30 ama. Mola wangu, mnyime rehma zako huyu kama vile alivyoninyima rehma, alivyoninyima mirathi ya mzazi wangu kwa muda wa miaka 30. Wailu lilzalim, ole wake dhalim. Dua kama hii, sehemu kama hii, wako wangapi ndugu zangu wanadhulumu mali za watu kwa dhulma, hawajali hata kidogo, wala hawana hisia, wala hawajali. Mtu anajikusanyia mali yake ya halali, unakwenda kumdhulumu, wala uogopi, wala una hofu ya kukutana na Allah. Jamii yetu iko hivyo, na ndio mashtaka yamekuwa mengi.
Ogopa sana kula mali ya haram, ogopa sana. Hadithi ya Khawla binti Thalaba radhiyallahu anha, akhraja al-Imam al-Bukhari, inna rijalan yatakhawadhuna fi mali llah bighairi haqq falahum an-nar yawm al-qiyamah. Watu wanakula mali ya haram, wanashindana kula mali za haram, malipo yao ni moto wa jahannam, iyadhan billah. Muislam hawezi akaogopa. Toka umekula mali ya haram mpaka leo una nini wewe? Kitu gani unaweza kusimama mbele ukawa ni tofauti na watu wengine kwa kula mali ya haram? Wewe unafurahi, una uwezo wa kumtenza mtu nguvu, unaona ni mjanja, lakini wallahi macho yake yanadondokwa na machozi, yanafutwa na malaika Rahman. Allah anaikubali dua yake. Moja katika tarehe, wakati wa Harun ar-Rashid, alikuwa ni khalifa Harun ar-Rashid, mcha Mungu Harun ar-Rashid, tena mwanachuoni Harun ar-Rashid. Dunia ilijaa uadilifu, akamfanya mmoja katika watu waliokuwa wamesilimu, wanatokea sehemu za Furs, Irani huko, ambao alikuwa ni kiongozi kule, Yahya al-Barmaki, akamfanya kuwa kiongozi. Subhanallah, uongozi ukamgharibu, akajitapa, akaenda mbio, akajiona yeye ni yeye, akaanza kudhulumu watu. Dua za wale ambao walikuwa wamedhulumiwa, yeye analala anakula bata, wale aliokuwa amewadhulumu wanakesha, wanasimama kwa Mola wao. Harun ar-Rashid akamchukua akamsaka ndani, weka ndani. Ndugu zangu katika imani, mwanae na yeye wamo ndani, wamepigwa pingu za miguu na mikono. Mwanae anamwambia, ya abati, baada al-amr wan-nahi sabah sirna hakadha. Asubuhi tulikuwa tunatoa amri, unamwamrisha mtu, unamwamrisha, unamkataza. Wewe ni kiongozi, umekaa kwenye kiti, unafanya unavyotaka. Asubuhi unaamrisha, leo jioni tuko hivi katika hali tuliokuwa nayo. Anaambia, ya bunayya, ewe kijana changu, la'alla da'wata al-madhlum, huenda dua yule ambaye aliyekuwa amedhulumiwa imepita usiku, ghafalna anha, si tumeghafilika kwa cheo, tumeghafilika sisi, lakini lam yaghfir laha anha, Allah hakughafilika nao, Allah hakughafilika nao. Kwa hiyo kwa nafasi uliokuwa nayo usiwadhulumu watu, ogopa sana, kwa sababu hawana mtetezi ila Mola wake. Na ndio maana katika maneno ambayo waja wema waliokuwa wametangulia, akiwepo Abu Dardai, sahaba wa Mtume Muhammad sallam, anasema wattaqu dam'atan liyatim wa da'wata almadhlum, ogopa sana dua, ogopa sana chozi, ogopa wattaqu dam'ata liyatim, ogopa sana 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 nini? Chozi la yatima ambaye wewe umemdhulumu. Wako wangapi wamepewa amana za mayatima, wanataka kuzifanyia israfu, kuziharibu, potelea pote amana za mayatima. Unapewa haki ya usimamizi, unataka kula, kuharibu mali ya mayatima. Wa amma alyatima fala taqhar. Hakuwa Allah alosema maneno haya, usimtenze nguvu, huna la kufanya, hawezi akasema, chozi linamtoka kwa dhulma uliokuwa umemfanyia. Unatarajia Allah atafanya nini? Anasema wa da'watan madhlum, na dua ya yule ambaye aliyedhulumiwa, fa innahuma, chozi la yatima na dua yule aliyedhulumiwa, yasirani billaili, inatembea usiku, wa nasu niyam, Watu wamelala, lakini zenyewe zinapasua anga, zinakwenda kwa mfalme wa wafalme kwenda kumshtakia. Ogopa sana kuvunja heshima za watu ambao wewe wataka maisha ya ulimwengu kwa kuharibu CV za watu. Basi tumeamua ili uonekane bora mcha Mungu, ukasema unaojua kuyasema, lakini wallah anaweza asiseme, lakini moyo wake ukazungumza na Mola wake. Ihdhar, ihdhar thumma ihdhar an yashkuka ahadu ila Allah. Ogopa, ogopa, ogopa yoyote akushtakie kwa Allah. Ogopa sana. Allah akikubali dua yake utadhalilika duniani na siku ya Kiyama. Kwa nini ukubali hali ya namna hiyo? Rejesha haki za watu leo kabla malakul mauti hajakukutana. Man kanat indahu mazlamatu li akhihi falyatahalal minhu, yoyote yule ambaye mwenye amana za watu azirejeshe leo, ajitaharishe nazo leo kabla malakul mauti hajamteremkia. Fa innahu laysa thamma dinar wala dirham, huko hakuna dinari wala dirham. Kama umevunja heshima ya mtu, kama umechukua mali ya mtu, kama umefanya dhulma kwa watu, tahadhari, huko siku ya Kiyama ni mizani tu ambayo imekaa ya uadilifu. Wanadha'u almawazina alqist liyawm alqiyama fala tadhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin khardal atayna biha wa kafa bina hasibin. Mizani iko ya Allah ameweka mizani. Sasa wewe uliochukua mali za watu, uliyevunja heshima za watu, uliyepokonya heshima za watu, mizani ya Allah ipo. Yale mema yako uliokuwa unayafanya, hakuna pesa kule, hakuna 20,000 wala 50 ambazo ulichukua. Kuna mizani. Mizani ile zinachukuliwa amali zako njema ulizokuwa unazitarajia zitakuokoa siku hiyo, zinachukuliwa, wanapewa wale ambao wewe ulikuwa umehasimiana nao. Ndio hali ni hiyo. Umemalizwa, huna kitu, thawabu huna tena. Sasa yanachukuliwa madhambi ya wale ambao wewe ulikuwa umewadhulumu, wale ambao ulikuwa umewadhulumu, yale madhambi yao yanachukuliwa, unaenda kupewa wewe. Mizani yako izidi kukandamizika, utasalimika katika hali ya namna gani? Fursa uliokuwa nayo ni hivi sasa. Tahadhari ndugu yangu katika imani, an yashkuka ahadun ila Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يسر لنا كل أمر عسير، اللهم يسر لنا كل أمر عسير، فالتيسير عسير عليك يسير، يا من لا يحتاج بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم به خبير، فاقضي حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقضي دين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.